Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Najua upo tayari kupokea taarifa zote, lakini ili uwe tayari zaidi hakikisha una subscribe, yani kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Lakini baada ya hapo pia itakujia kengele ambayo hii utaibonyeza, alafu utakuwa unapata taarifa zote bila kikwazo cha aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novat na nakusogezea mchongo huu kupitia Dream Online TV. Sasa wale jamaa waliotupiga tano, nazungumzia Al Ahly ya Misri imetua tayari nchini na sasa ni taarifa rasmi kuhusiana na hicho. Timu ya Al Ahly imewasili saa 10 alfajiri leo jijini Daresalaam ikiwa na wachezaji 21 tayari kucheza mchezo wa marudiano ya hatua ya makundi ya ligi kuu ya mabingwa Afrika dhidi ya Simba Jumanne saa 10 jioni kwenye uwanja wa Taifa. Timu hiyo iliondoka kwenye uwanja wa ndege ya Cairo mnamo saa 4 za usiku kwa saa za Misri, ikiwa ni sawa na saa 5 za usiku kwa saa za Tanzania. Msafara huo ulitumia saa 5 angani na kutoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Daresalaam mnamo saa 10 za alfajiri. Katika msafara huo, kocha wa Al Ahly Martin Lasarte amesafiri na kikosi chake cha wachezaji 21 akiwemo beki Yasser Ibrahim aliyekuwa majeruhi katika mchezo uliopita. Al Ahly kwa sasa inaongoza kundi ikiwa na pointi 7, 3 zaidi ya AS Vita na 4 mbele ya Simba inayoshika nafasi ya tatu, huku J Sauri ikiwa ya mwisho ya pointi zake 2. Habari njema kwao ni kurejea kwa majeruhi beki Yasser Ibrahim aliyekosa mechi 3 zilizopita, pamoja na Mohamed Sharif naye amesafiri na kikosi hicho. Katika upande mwingine, nahodha Hossam Ashour ataikosa mechi hiyo pamoja na Walid Azor, Ahmed Fathi, Walid Suleiman na Marwan Mohussein kutokana na kuwa majeruhi. Kikosi ambacho kimesafiri makipa ni Sherif Ikwan, Mohamed El Shenawy na Ali Lofit. Mabeki wa timu hiyo ni Said Samir, Rami Rabia, Ayaman Sharif, Ali Maghul, Mohamed Walid, Mohamed Hayan na Yasser Ibrahim ambao amerejea kutoka majeruhi. Lakini viungo ni Amri Sulla, Karim Nafdi, Hamid Fathi, Ismail Mahed, Hussein Ali Shahat, Ramad Sobi na Nasri Maheri, Mohamed Sharif, Hashim Mohamedi. Washambuliaji ni Salah Mohsen na Junior Ajay ndio ambao tayari wamesafiri na timu wachezaji 21 ambao wamekwisha kutua nchini kwa ajili ya kuweza kukabiliana na Simba siku ya Jumanne katika uwanja wa Taifa jijini Daresalaam, ambako ni mchezo marudiano. Kumbuka kwamba Simba kunako mchezo wa kule ugenini waliweza kuchabangwa magoli 5-0. Kwa hiyo sasa ni muda wa kulipa kisasi kwa Tanzania na Simba kwa ujumla. Tusubiri kuona mchezo huo siku ya Jumanne utakuwaje sasa, kwa sababu tayari wapinzani wameshakwisha kutua nchini na mengine mengi. Naamini maandalizi ya Simba yanaendelea na yamekamilika sasa kwa ajili ya kuweza kuelekea katika mchezo huo, na makaribisho wametoa kuanzia saa 10 za alfajiri asubuhi ya siku hii ya leo. Sasa taarifa hizi tunakuletea moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho kitaendelea kuhusiana na mazoezi yao na mengine mengi ambayo yatachukua nafasi katika mchezo huo ambayo yataendelea kujiri moja kwa moja. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, subscribe channel yetu ya Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Nova, nilikuletea taarifa hii moja kwa moja. Kutana na mimi Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la Kevin Nova, lakini pia subscribe channel yetu kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele, itakuwa ni rahisi kupata taarifa zote ambazo zinaendelea, hususan taarifa hizi za Klabu Bingwa Afrika na mengine mengi ambayo yanachukua nafasi duniani kote.